Na wale wengine viongozi wako hapa, mwanze kufundisha viongozi wengine. Wengine wameanza kuwa kile kinawaongoza ni tumbo zao kwanza. Wakiangalia upande huu wanaona pesa zimejaa huko kwa UDA, ndio wanakimbia huko. Leo mmoja wetu hapa amekimbia huko kwa UDA, ati sijui amepewa pesa ngapi, anakimbia huko na wanaanza kusema wewe Mutua ndio mtu ambaye unaweza kusaidia ati Wakamba. Atawasaidia Wakamba namna gani? Mtu amekuja jana kwa uongozi. Mtu akipeleka tumbo yake apeleke na aache sisi jamii nyuma. Hatuwezi tukaenda huko kwa sababu ya tumbo. Kama viongozi wale tuko hapa, tulikuwa tunatetemeka tukiona pesa. Hiyo ni kusema nchi yetu haitaenda mbele, na ndio napatia Wakenya onyo, wakienda kwa mtu anaitwa Ruto, wanajua wanaenda kwa shimo, na shimo kubwa sana. Yule mtu unasikia anaenda anaona Ruto anakimbia huko, huo ni mtu anaenda kwa shimo. Na tukiwa tunataka kupeleka nchi yetu mbele, uongozi uko hapa kwa Baba Raila Amolo Odinga. Uongozi uko wapi? Kwa Baba Raila Odinga. Na hii si mchezo. Uongozi si pesa. Kama ingekuwa pesa, pale tulianza kupigania nchi yetu ya Kenya, na vile baba akikaa hapa amepigania, na nilimwona akipigania Ruto akitaka kuchukua hii forest yote ya Mau. Alikuwa anataka hii ardhi yote ya Mau. Nyinyi Wamasai mngekuwa mmekufa mkiwa hamna maji. Ni nani alipigania hii msitu ya Mau? Ni nani alipigania hii msitu ya Mau? Mnataka mtu anawapigania, mnataka yule anataka kuwakula mkiwa hai? Mtu wa kuwakula tukiwa hai anaitwa Ruto.